Dogo Paten baada ya kuweza kutrend kwa connection yake video call ambayo alikuwa anaongea na mpenzi wake, so kuna vitu amekuja kuvitamka moja kwa moja kuhusiana na kile ambacho kinaendelea na watu wakimwambia kwamba dogo unazingua sana. So amekuja kueleza kwamba behind that story kulikuwa na nini, yani nyuma ya kile ambacho kimetokea mara baada ya demu wake ama mpenzi wake kuweza kuposti ile video. So perfect sana hii. So nikwambie karibu sana, kama ni mara ya kwanza kutazama channel yetu, basi nakuomba bonyeza neno subscribe chini ya video hii bado uweze kupata update na taarifa nyingi zaidi zinazoendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Welcome here hapa Dulcan TV, subscribe YouTube channel yetu kama ni mara ya kwanza kutazama, and then mambo yatakuwa fresh sana. Karibu nikujuze kwa kile ambacho Dogo Paten ameweza kukizungumza. So mara baada ya kile ambacho kimesambaa kwenye mitandao ya kijamii kikionyesha Dogo Paten alikuwa anaongea video call pamoja na mpenzi wake. So kitu ambacho kimekuwa trending sana ni kutokana na the way ambavyo aliweza kuongea ile video call na mpenzi wake aliweza kurekodi kwa kufanya screen recording kwenye ile video call ilikuwa inaendelea pale WhatsApp, na baada ya hapo akaweza kuiposti kwenye mitandao ya kijamii. So stories zimeeleza kwamba kitu ambacho ameweza kukifanyia Dogo Paten hata yeye hakutarajia, lakini kimekuja kutokea kwa sababu tu demu wake hakuelewana kwenye moja, mbili na tatu. Sasa Dogo Paten amekuja kuulizwa maswali mengi sana kwamba ilikuwaje bana, mlikuwa mnaongea video call vizuri, je, kuna ugomvi wowote ambao umetokea kati yenu wawili, ama kuna mmoja amefanya kitu ambacho ni tofauti na kile ambacho nyie mlikuwa mmetarajia, au kuna mtu ametengeneza mpango na mkakati ili mradi aweze kuharibu hii issue? So Dogo Paten mwenyewe amefunguka na kusema kwamba kila kitu ambacho kimetokea anakifahamu na kitu ambacho kilikuwepo nyuma ya pazia ameeleza kwa undani zaidi. So nikwambie, sikiliza hapa kuanzia mwanzo hadi mwisho and then uniambie kwamba Dogo Paten kwa hiki ambacho amekifanya ni vile kutafuta kiki ili ya trend aweze kutoa track yake mpya kama alivyotoa hapo inaitwa Mzembe, ama kuna nini ambacho kiko nyuma ya pazia. So nisikilize mwanzo mwisho and then kuna vitu utavipata na pia utaniandikia kupitia comment section hapo hichi ambacho kimeendelea. So mara baada ya video call ambayo ilirekodiwa, Dogo Paten aliweza kuonyesha nyeti kwa mpenzi wake, kitu ambacho limekuwa tukio tofauti sana kwa sababu sasa hivi kuna stori za watu kuweza kushikwa tu bega alafu then unakuja kuangalia hivi unakuta nyeti haipo. So watu wamejiuliza sana Paten imekuwaje amewaza kumuonesha mpenzi wake, ama walikuwa wanapiga story kwamba vipi Paten tayari wameshakushika bega ni na haipo, hata nikija magetoni kwako itakuwaje? So Paten anaeleza na kusema kwamba walikuwa wanazungumza mambo kawaida tu. So walivyojumuisha hizi story kuhusiana na swala zima la kushikwa nyeti, I don't know, ukishikwa bega nyeti yako inapotea. Dogo Paten akamwambia bana, mimi bado ipo, hata ukija utaikuta. Sasa kilichotokea pale ni mpenzi wake kumwambia kwamba unaweza kuona kweli ipo ama haipo. So Dogo Paten bila kuwa na iana na ajua wameshazoeana vizuri tu, wanaishi wanaenjoy hivyo, lakini alivyomuonesha hivi akaonesha Dogo Paten akaonesha moja kwa moja kila kitu na akaonesha kabisa kitu kilivyo hivi hivi, na alipewa maelekezo kabisa, bwana, hebu pandisha juu chini, weka hivi kulia kushoto, hivi na hivi na hivi. Ikawa ni noma zaidi. Sasa watu wananiambia kwamba hiki kitu ambacho kimetokea, hiyo video tunaipataje? So kama unataka uione wewe mwenyewe, kwa sababu kuelezea nako ni shida, bora ujionee wewe mwenyewe. Subscribe hapo, alafu twende kwenye comment section hapo, wewe niandikie tu nimesubscribe kupitia email yako, mimi nitakutumia video moja kwa moja, kwa sababu hiyo video ukiposti huko YouTube kuna masuala ya strike na pia guideline ambazo zipo, inakuwa ni danger sana kwenye account yetu kwa ajili ya kutoa update na taarifa nyingi zaidi. So kama unataka utazame hiyo video ilivyokuwa, wewe bonyeza tu neno subscribe hapo, like, alafu tuende kwenye comment hapo, kaandike tu nimesubscribe tayari. Ukishaandika tu nimesubscribe tayari, basi moja kwa moja video nitakutumia kupitia hiyo email yako na utaweza kuitazama kwenye simu yako. Sasa tuendelee kwa mkasa ambao uliweza kutokea. Sasa Paten anaeleza kwamba kile ambacho kimetokea baada ya yeye kuweza kuongea video call na mpenzi wake, ilimalizika fresh tu na alimwahidi kwamba lazima atakuja magetoni. So atakuja kuzungumza kile ambacho kimetokea na atakuja kupiga story hivi na hivi. So unajua tena mtoto akisema anakuja magetoni kuna kitu fulani ambacho kinaenda kutokea. Walipanga kila kitu fresh hivyo, jamaa kaandaa mazingira hivyo, walimaliza akaongea. Lakini sasa alikuja kushangaa ni kwamba muda anataka kuja akaomba kwamba amepata dharura, hakutokea kwenye mpango ambao aliweza kukubaliana na Dogo Paten. So Dogo Paten, unajua tena ukishajiandaa alafu mtu akwambie kwamba hajatokea, alimind sana. Kilichotokea ni pale kwanza kumrushia maneno, kumwambia kwamba unazingua, mimi nimejipanga kwamba leo nitakuwa na mgeni, natarajia kabisa utakuja na uliniambia umekamilisha kila kitu, nikakutumia nauli, alafu by the way tena sasa hivi unaniambia kwamba huwezi kuja, umepata dharura. Ndio dharura zipo, lakini sio kwamba unafanya hivyo.
Bora hata ungekuja ningekuona ningeridhika, lakini nimekutumia nauli and then unaniambia kwamba umepata dharura, sio fresh hivyo. Sasa hasira zikapanda jamaa, Paten hasira zikapanda sana. So unajua tena ukiwa umepanga mipangilio yako alafu kitu hakihappen kwa inakuwa noma. Sasa wakaanza kurushiana maneno, kauli pale, demu anapanda, Paten anapanda, wote wakapanda. Sasa kwenye kupanda pale ndo kipengele kikaja hapo, demu akaona okay, sio mbaya sana kwa maana umepanda alafu na mimi nina video yako na nili screen record, tuliongea video call na ukanionyesha nani. Demu akaamua kumtishia mwamba kwamba mi hii video naiposti. Sasa Patens akachukulia easy tu. Ah, mna bana wewe sijui utaposti utajua mwenyewe kama unabisha sijui ukiendelea kunigombeza na post. Yaani walilalamikiana sana. So Paten mwisho wa siku akasema bana usinitishe. We kama una posti posti tutajuana tu mbele ya safari huko, lakini kama hutaki kuposti utajua mwenyewe, lakini ndio hivyo umezingua sana. Haiwezekani mimi nitarajie kupata mgeni alafu wewe muda huo haujatokea. Hivi ingekuwa wewe ndio Paten vaa uhusika wake mzee wangu. Demu ameshakwambia kwamba ameirekodi, umeona karekodi kila kitu ambacho kilitokea, na sasa ni muda rasmi wa wewe kuweza kumpa muda na kumsikiliza kile anachokitaka, lakini wewe ukazingua ukasema kwamba bana unazingua sana, mimi nimepanga kitu fulani fulani na fulani alafu hujatokea. Wewe ungeamua nini? Ungeamua aposti kama anavyotaka yeye, maana yalitishia kabisa bana mimi naposti. Ungemwacha aposti ama ungejishusha bana umuelezeze kile kitu kwamba afanye hivi na hivi, umezingua, mimi nilikuwa nakuelekeza tu, achana na masuala ya kuposti hiyo video sijui nini na nini. Wewe ungechukua maamuzi gani? Lakini ukumbuke muda huo ushatuma hela ya nauli, na ukumbuke muda huo demu anakupandishia kibesi ukiwa unazungumza na hela anayo tayari, na wewe ulishajiandaa tayari, umeona ushatafuna zako karanga fresh, alafu mtoto anakuambia kwamba mimi siwezi kuja, nimepata dharura na uniambii chochote. Akapanda. Paten naye akapanda pia. Sasa wakati anapandiana hivyo, mmoja akasema bana mimi natumia kigezo fulani, na Paten akamwambia bana usinitishe, kama umeamua kutumia kigezo hicho wewe tumia, kila mtu afe na mia zake, lakini mimi uhalisia lazima nikuchane na hiki kitu ambacho umekifanya sio poa. So hiyo ndio ambayo ni exclusive interview ambayo ameweza kufunguka Dogo Paten na kueleza kwamba nyuma pazia ndio story ilikuwa hivyo, ilikuwa just a good moment, walikuwa wanaongea lakini hivyo na hivyo. Sasa swali alikuja kuulizwa kwamba vipi, mnarudiana ama mmeshazungumza mkiamaliza ama kuna nini kipo nyuma ya pazia? Lakini Paten alichokisema ni kwamba mimi tutazungumza naye tuone kama tutaweza kumaliza ama la. Lakini muda huo sasa demu wake na Paten akachekiwa, akapigiwa simu pale, akaulizwa bana, inasemekana wewe ndio umesambaza hizi video kuhusiana na hiki na hiki na hiki. Lakini kilichokuja kusomeka ni kwamba dem anakataa kabisa na anapinga vikali, anasema bana mimi sijasambaza hizo video na sijui ni nani ambaye ameweza kusambaza video, labda kuna mtu alichukua simu yangu hivyo, labda yeye mwenyewe Paten amechukua akajirekodi atrendishe watu, alafu baadaye nionekane mimi ndo mbaya. Sasa watu wanajiuliza kwamba yani mimi ni rekodi nani yangu alafu ni posti mtandaoni, kweli kitu hicho kinawezekana? So watu wakawa wanasema kwamba huyu dem ndo ameposti zile video, na hadi sasa hivi kauli ambayo ipo ni kwamba huyu dem ndo kaposti video. Lakini Paten kaulizwa kabisa, je, uko tayari kurudiana naye? Lakini alichokijibu ni kwamba niko tayari kuzungumza naye, lakini sasa sijajua kama tutarudiana, na kwa sababu siwezi kujua mambo mangapi ameweza kutunza, usikute hata tukiwa na enjoy pamoja amesharekodi video nyingi ametunza. So kama nikimtishia kuachana ama nikimtishia ku break up, anaweza akatengeneza story mpya ama akaposti video zingine au vipi. Lakini kiuhalisia Paten hajafunguka moja kwa moja kwamba atamaliza lile jambo ama atomaliza kutokana na hiki ambacho kinaendelea. So nikwambie tu kipi ambacho kitajiri. Paten atakubaliana kurudiana na demu wake vipi? Naye demu wake atakubali kuweza kurudiana na Paten ama atazungumza naye wamalize jambo? Na ni kweli aliposti hizi video au hakuposti hizi video? Ukweli umebaki kuwa matatani, lakini kiuhalisia ni kwamba huyu demu anahusika kwa namna moja ama nyingine kuposti zile video, kwa sababu alishamtishia Paten kwamba mimi naposti hiyo video. Sasa tumwamini nani? Paten anasema kwamba yule demu alimwambia anaziposti zile video zake kwa sababu alimrekodi muda anaongea video call, lakini muda huo demu anakuambia kwamba mimi sijarekodi chochote kile. Inawezekana Paten ameamua kutrendisha hiyo video ili mradi ye mwenyewe aweze kwenda viral kwa kile kitu ambacho anakifanya. So akasema mimi siwezi kuhusika kwa namna moja ama nyingine kwa hilo tukio. Demu anakataa, Paten anampa lawama zote demu, lakini bado hadi sasa hivi hatujajua nani anaondoka pointi tatu muhimu. Lakini hadi sasa pointi tatu muhimu zimeenda kwa demu, kwa sababu tayari watu wameshaona, wameshajua kile ambacho kinaendelea kwa Paten, na watu wameshajua Paten ni mtu gani. Kuna ile kauli nakwambia kwamba sehemu za siri, sehemu za siri ni zile mtu ambazo siri ni kitu ambacho akionekani ama watu wengine hawakijui. Sasa kama kwa Paten karibia taifa zima linafahamu baba, hiyo ni sehemu ya siri ama nini. Kwa kifupi.
Ni kwamba Dogo Paten hana sehemu za siri. Sijasema sana, lakini hivyo tumalize kwa hivyo. So subscribe YouTube channel yetu, nielekea bila comment section hapo. Kama unahitaji hiyo video, wewe bonyeza neno subscribe hapo, alafu tuende kwenye comment section niandikie tu nimesubscribe, mimi nitakutumia moja kwa moja uweze kutazama, alafu utakuja uniambie kwamba unavyoona hiyo video nani alihusika kuituma moja kwa moja. See you next time. Hii hapa ni Dulcan TV, we connect to the world.